Mara mwisho wapi Baba Levo kanunua chakula kwa hela yake? Diamond yale ashibe aviacha kwenye meza ndo amalizie maisha hayo.
Mliitwa manyumbu lakini Bongo Movie na nini?
Mimi hakunijibu. Mimi hakunijibu. Yeye aliyoita manyumbu ni hao walioita manyumbu. So mimi sasa. Mimi sio Bongo Movie. Mimi siwajui wa Bongo Movie ni akina nani. Labda ndo hao akina Duma na akina Steven nani nani sijui na akina Lado sijui huko.
Ah, kumbe Bongo Movie ndo kina Steven Nyerere kina Duma.
Kaojua katika TV ya kwake. Basi naye Marioo atafute nyumba hapa faster faster, atengeneze naye TV yake faster, Marioo TV, na aende katika TV yake ya Marioo TV amjibu.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Leo ni siku nyingine na mimi ni jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Leo majirani nimepata nafasi ya kukutana na Niva Super Marioo, lakini pia ye ni msemaji. Najua utakuwa unajiuliza ni msemaji wa kitu gani? Nipo naye hapa ataniambia ni msemaji wa kitu gani, lakini pia kuna mengi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ye ni mwigizaji wa filamu. Kwa upande wao, upande wa filamu mambo ni aje? Mambo yanaenda vizuri au ndo bado za kichwa? Niva, mambo vipi bro?
Bwana poa, inakuwaje?
Mzuka mwingi.
Bwana mpaka unamwagika mwanangu. Yeah.
Niva ni msemaji. Nikaa najiuliza ni msemaji wa nini, maana wasemaji wako wengi sana mitandaoni na sehemu mbalimbali. Niva ni msemaji wa nini?
Mimi ni msemaji wa kundi linalokuja kwa kasi sana sasa hivi. Wanaitwa Watu Fresh. Watu Fresh ni watu ambao wanakuja kwa kasi sana, muziki wao unakuja kwa kasi sana. Kiasi kwamba mpaka mabantu wanaanza kuwa na pressure yani. Kwa sababu wanaona mbona wanakuja speed sana yani, ndani ya muda mchache tu wamekula jiwe la wiki, ndani ya muda mchache tu hivi, unajua zile. Mimi ni msemaji wa Watu Fresh, na Watu Fresh ni watu ambao muziki wao kwanza kwa kweli ni mzuri. Muziki wao kwanza una ladha. Kingine kwamba Watu Fresh wako chini ya Brotherhood. Umeona kama hapa tuko Brotherhood, yani ni hood yetu sisi. Umeona wako chini ya Brotherhood, wako chini ya Masauti Entertainment. Umeona bwana kwa hiyo ina maana kwamba wao wanaongozwa na hao watu wawili, yani hizo brand mbili. Hii ni Hood afu kuna ile Entertainment. Mimi kama msemaji ambao niko Brotherhood hapa na pia nipo Masauti Entertainment na vile vile ni msemaji wa Watu Fresh. Yeah.
Wakati unaanza unasema kuwa Watu Fresh mabantu washaanza kuhofia na nini, unawafananisha Watu Fresh na mabantu.
Yaani mimi nawafananisha Watu Fresh na mabantu. Na mimi nawaambia ukweli, mabantu wajipange. Yaani wasilegee. Yaani wenyewe wanajua kabisa. Maana sasa hivi ukiangalia katika TV station inaanza kugonga ngoma Watu Fresh afu inakuja kuwekwa na mabantu. Sio, umeelewa kwamba hapa kama wanaona kuna competitor fulani inaendelea hapa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba wao wenyewe, haimaanishi kwamba sisi tupo kwa ajili ya kushindana na mabantu. Tunawapenda mabantu, tunapenda mziki wao na tunawaelewa wanachokifanya. Ila wao wenyewe pia wanajiuliza kwamba Watu Fresh wametokea wapi? Mbona wamekuja ghafla sana, maana tutaanza kunyang'anyana ugali. Sio, umeelewa bwana? Unajua inapokuja kundi jipya na linafanya vizuri mziki design ile ile, lazima kwanza nawe pia ujiulize. Maana kama mziki wa mapiano, kila mtu anavyoingilia, wa South Africa wenyewe wanajiuliza, Tanzania mbona mapiano wanagonga sana kuliko hata sisi huko ambao tumeanzisha huo mziki. Kwa hiyo ina maana kwao pia walikuwa wamejipanga, ndio maana sasa hivi nao pia wanaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo ina maana kitu chochote kizuri kikipata competitor kinakuwa kizuri zaidi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mabantu wamejiuliza na uhakika 100% na washaanza kuogopa usikute. Sababu mimi ni wadogo zangu wale. Usikute washaanza kuogopa. Ila mimi nawaambia tu wasiwaogope Watu Fresh. Wasiogope kabisa. Hata kama kitaka future na sisi fresh tu, tuko tayari kama jina letu. Sisi ni Watu Fresh. Hatuna beef na mtu yoyote. Yeah.
Kwa nini Niva ni msemaji wa Watu Fresh na si manager labda?
Kila sehemu kuna utaratibu wake. Mimi kwenye kumanage sio mzuri sana. Kwa sababu mimi ndio niko busy na mashooting na nini na nini. Ila kwa kusemaji, kwa msemaji wa Watu Fresh, it means kwamba wanakuwa na jambo lao lolote. Kama kuna show sehemu gani au wapi wapi, na maana mimi pale nitakuwa mimi naweza ndoka nimwambia MC hapo Watu Fresh nakuja kuwakaribisha mimi mwenyewe yani kwenye stage. Kwa hiyo naanzaga maneno yangu mbwembwe na vitu vingine, mimi si ndo msemaji bwana. Kama vile Haji Manara na Yanga. Lakini timu ya Yanga sina management vizuri, tunaona manage Yanga yao. Lakini Haji Manara si msemaji, au Simba kule sikuna msemaji. Kwa basi na Watu Fresh kuna msemaji ambao ndo mimi hapa Niva Super Mario Baba Baba Gadeni Gara Chuboy.
Kwenye muziki tuna wasemaji, mfano mzuri naweza nikasema Baba Levo ni msemaji wa Diamond, lakini pia huku napo tunaweka ushindani sasa kwa hao wasemaji. Unaweza kucompete na Baba Levo kwenye sekta ya usemaji hasa kwenye muziki.
Sasa kuna tofauti hapo wa kidogo wa uchawa na msemaji. Yani mimi ni msemaji. Ndio maana niko Brotherhood wa Watu Fresh mimi kama msemaji. Sio, umeelewa ile? Ina maana kwamba Masauti Entertainment hawezi kusema tu kwamba wanataka kuamulia Watu Fresh chochote kile. Ile si tayari entertainment yao.
Hilo utasikia, bwana wewe msemaji unasemaje kuhusiana na hawa watu ambao wewe kwako ndo kwako. Unasemaje? Baba na kama msemaji nataka watu fresh tuwe na nguo zetu na brand tayari kila kitu, kwamba tuna nguo zetu kabisa, yani sisi tunavaa brand yetu ya watu fresh. Yaani tunavaa tunanoga vile vile, yani kwa watu fresh fresh, yani za masista du, hata masista du akitaka nguo zetu sisi fresh tu tunawauzia. Mabraza meno wengine wote wakitaka nguo zetu sisi fresh tunauzia hela yao tu. Hata masauti wenyewe pia wananunua nguo huko kwa watu fresh, japo ni sehemu moja. Hata wa Brotherhood wote wananunua nguo kwa watu fresh. Ile ile nembo yetu kwanza ya watu fresh. Kwa hiyo ina maana kwamba kusema kuna ule usemaji wa uchawa na kuna ule usemaji wa kwamba hiki kinamaanisha kitu kweli. Maana kama Haji Manara hawezi kumuita chawa wa Yanga. Yule ni msemaji. Kwa hiyo mimi huwezi kuniwekea sawa na wale kwa sababu wale ni machawa, mimi sio chawa. Litambue hilo kwanza, na hapo pia urekebisha, na wenyewe pia wanatakiwa waelewe hilo. Sababu huku hii ni hood. Yule ni msemaji wa mtu mmoja, yani kumsifia. Mimi sisifii, mimi naeleza kuhusu kinachofanyika. Oda oda watu wanaiona kabisa, yani nyimbo inavyofanya vizuri. Na hapa jana pia katika Jiwe la Wiki pia jana usiku tumetoa ngoma nyingine kama zawadi tu kwa Watanzania kukaribisha tu mwaka mpya. Si umeelewa? Kwa hiyo na maana mimi nimesema mabantu kwa sababu naona mimi naujua uwezo wa mabantu na staili ya muziki wao wanaofanya mabantu, na napenda muziki wanaofanya mabantu. Ila wasio na hofu ya kuogopa watu fresh. Wasija kataa kwenda masuala tena kwenda mahakamani tena, bwana watoto wanakuja kwa speed. Tuna mwanasheria wetu Advocate Pengo. Sasa hivi mahakamani tunasimama vizuri tu, tuna advocate wetu Pengo. Au unaweza kumfuata tu Suma Chikiba Tajiri, unamwambia tutoka Arusha njoo huku kidogo, vijana hapa kidogo wasumbua sumbua, uwape tu usafiri wa kwenda huko mahakamani. Lakini kwa swala la muziki tumejipanga vizuri na mwaka huu ataisoma.
Niva umenitofautishia hapo kati ya chawa na msemaji. Umesema Baba Levo ni chawa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Uchawa naona unalipa. Ndugu yetu sasa hivi anasafiri na nini, wanapiga michongo, wewe uchawa hutaki.
Mimi siutaki kwa sababu sawa anasafiri anapiga michongo, ana nini? Ana nini sasa? Yaani wewe niambie, yani mbali na ule kuongeongea kwake na kupiga michongo, ana nini? Yaani wewe muulize ana nini? Hana chochote. Watamchoka pale. Usielewe, watamchoka. Itimize mwenyewe kwanza ajipiga loki. Kama hata kama dalili zingine zitafeli. Ndio maana mimi yule mtoto wa Kigoma mimi sasa hivi, yaani wewe mwenyewe kwanza anajua sasa kuna tofauti ya Kigoma na Mwananyamala Kinondoni bro. Ushakusikia kuna Mwananyamala vijijini au Dar es Salaam vijijini? Hakuna. Kwa hiyo siwezi kushindana na mtu ambaye anatoka sehemu na kuna Kigoma vijijini. Itimizi huyo lazima awe na njaa. Kwa hiyo kuna nakwambia utofauti mkubwa upo mkubwa sana kati ya msemaji na chawa. Kwa mimi ni msemaji wa watu fresh. Sio msemaji wa Masauti Entertainment. Ni member wa Masauti Entertainment. Ni member wa Brotherhood. Nimekwambia watu fresh iko chini ya Brotherhood na Masauti Entertainment, ambapo hapo sasa unamkuta kuna fasi. Umeona bwana? Yaani hapo sasa unaenda kugonga engo nyingine, hapo unakuta hapo kuna fasi, sijui utakutana si pale kuna baba mlezi, huku sijui kuna Advocate Pengo, huku Suma Kiba Tajiri, huku James Magari, huku yani watu yani mijitu kibao, lakini iko fresh anytime. Yeah.
Kama unaongea kwa jazba hivi kwa sababu mliitwa manyumbu.
Umenikela, umenikela.
Baba Levo alitoaga manyumbu.
Mimi umenikela kunifananisha mimi na Baba Levo. Huko ni kunikosea heshima. Na huu mwaka unaona kama nataka uniumalize vibaya. Ni kunikosea sasa, huko ni heshima kabisa. Mimi nawezaje kuwa na mtu na minyonyo vile? Mtu anakula kula ovyo. Uliona mara mwisho wapi Baba Levo kanunua chakula kwa hela yake? Diamond yale ashibe aviacha kwenye meza ndo amalizie maisha hayo.
Mliitwa manyumbu lakini Bongo Movie na nini?
Mimi hakunijibu. Mimi hakunijibu. Yeye aliyoita manyumbu ni hao walioita manyumbu. So mimi sasa. Mimi sio Bongo Movie. Mimi ni msanii wa filamu Tanzania. Mimi sio Bongo Movie. Select movie za Bongo. Bongo ndio wapi kwanza? Makao makuu ya Bongo ni wapi? Mimi ni msanii wa filamu Tanzania bro. Mimi sio Bongo Movie. Ndio maana nataka ukisikia mtu akwambia bwana kuna mambo ya Bongo Movie, anza kwa Bongo Movie kule, mimi najiuliza Bongo Movie ndo nani? Mimi siwajui wa Bongo Movie ni akina nani. Labda ndo hao akina Duma na akina Steven nani nani sijui na akina Lado sijui huko.
Kumbe Bongo Movie ndo kina Steve Nyerere kina Duma.
Usinigombanishe na watu bwana. Umesikia? Tunaanza mwaka kwa amani. Usinigombanishe na watu. Sasa si mwenyewe Steve nani kasema Baba Levo. Sikasema mwenyewe kamtaja Steve Nyerere. Kamtaja si Steve Nyerere, Duma sijui. Ya, sasa wale wanaweza kaa ndo Bongo Movie. Lakini mimi kwa kweli kuniuliza nitakwambia wale pia ni wasanii wa filamu Tanzania. Basi.
Ni msemaji sasa hivi wa muziki, lakini hii si mara ya kwanza. Nakumbuka kuna kipindi pia ulitwitter ukatambulisha wasanii.
Yeah,
Yes, bendi.
band.
Sijajua imeishi wapi. Kwanza niambie kwa sababu uliita waandishi wakaongea.
Ile bendi ni bendi ya gospel. Ile ni bendi ya nyimbo za kumwimbia Mungu. Nyimbo za Injili. Sijui umenielewa? Na palikuwa na wasanii pale asilimia kubwa ni wa Injili. Na ile bendi ipo.
Sio kama imepotea, ukienda makanisani huko ndio utaikuta. Lakini mimi kule katika ile bendi ni kama tu kiongozi mshauri. Kwa sababu mimi kidogo matabaka yani wao ni Wakristo, mimi ni Muislamu. Kwa mimi kama ni mshauri tu wa pale studio, kwa sababu mimi muziki naujua. Ndio maana nasema hivi hata hapa mabantu wasije wakawa wanakuwa na pressure wakaogopa kwa kuogopa watu fresh. Ila kiukweli wajipange. Yani hiyo kweli naongea kabisa, mimi siogopi chochote. Na washauri wadogo zangu. Mimi kama kule katika muziki wa gospel nilivyokuwa mshauri, na huku pia nawashauri kwa sababu mimi nimeona hawa watu fresh, hamna watu watawaweza wote zaidi ya mabantu.
Okay, imekaa vizuri. Umeingia kwenye muziki. Nataka nikuulize hili swali kwa sababu umeingia kwenye muziki, ni msemaji pia wa wasanii, najua muziki utakuwa unaujua vizuri. Diamond alifanya interview kwenye channel yake pale Wasafi, akaongea vitu vingi sana. Moja kitu ambacho kilienda viral ni ile kauli alisema kuwa Marioo alimfuata akitaka kusainiwa na yeye, yani Marioo alienda kumfuata ili asainiwe na Wasafi. Kwa jinsi ambavyo unamfahamu Marioo na ukubwa wake, unadhani ni kweli Marioo alimfuata Diamond ili amuombe ili awe sign pale Wasafi?
Hilo swali nahisi ungemfuata Marioo mwenyewe, maana si yupo. Ungeenda kumuuliza. Mimi sijasikia hiyo interview kwa sababu niko busy tu na vitu vya watu fresh. Na kwa kuwa Marioo mwenyewe yupo, mimi nadhani ungemfuata au ungempigia hata simu, bwana wewe kwa ukubwa uliokuwa nao unawezaje kwenda? Kwa sababu mimi kama katika Marioo Family ni mimi nipo Marioo Family. Usio bwana. Ni mimi ndio nilombariki jina mdogo na dogo kalitumia vizuri na anapita nalo anaishi nalo. Sio, umeelewa? Maana katika Marioo Family ni mimi nipo katika Marioo Family, lakini hiyo interview ya Chibu kuongea hicho kitu mimi sikuweza kusikia kwa sababu niko busy na mambo ya watu fresh. Na kingine, mtu kama kaojua katika TV ya kwake, basi naye Marioo atafute nyumba hapa faster faster, atengeneze naye TV yake faster, Marioo TV, na aende katika TV yake ya Marioo TV amjibu, kwa itakuwa ni ushauri mzuri. Mimi na muda mwingine napenda kuwashauri watu. Yeye ukiongea katika TV yake naye nakamjibu katika TV yake. Basi ndio hapa nawaza watu fresh TV na sisi tuitengeneze ili wakitudisi huko katika TV zao na sisi tuwadisi huko katika TV zetu. Yeah. Kwa hiyo nadhani swali sio la kwangu, limemlenga mwenyewe muhusika. Mwanasheria wangu Advocate Pengo watu fresh hawezi kwenda kusimama mahakamani kisa eti nimeongea vitu hivyo kuhusiana na watu ambao tofauti na watu fresh. Au Masauti Entertainment fast aje asikie tunazungumzia mambo tena mtu kakaa kwenye TV yake. Yeye akata tu nyumbani kwake aseme tu. Hii haituhusu. Sisi tunachotaka tu ajue kama kuna watu fresh na yeye pia, wala tusimuogope. Na yeye pia anatakiwa ajue kuna watu fresh.
Wakikudisi kwenye TV yao, uenda kwa disi kwenye TV yao.
Na yeye pia kadisi kwa TV yako au muite Carrymastory au yoyote naye pia mdisi. Shida iko wapi? Kimitandao mitandao, kiista ista. Kimtaani mtaani. Maisha yanatakiwa yaende hivyo sasa hivi, no kuogopana. Ukinitukana katika insta yako na mimi nakujibu katika insta yangu. So ndio katika insta yako, mimi nakujibu katika insta yangu. Kwenye TV yako, hata kama sina TV online, ndio maana tunawashukuru sana mmekuja kwa wingi. Utakuwa online TV wangu wa muda kumjibu yeye. Kama ana redio sawa. Tutatafuta sasa ndo redio online hakunaga. Lakini tutaangalia watu fresh tutafanyaje, haina noma.
Wewe ni familia pia umeniambia, lakini pia umembless jina la Marioo.
Yeah.
Marioo.
Yeah.
Kama angekuja kuomba ushauri wa kutaka kusainiwa Wasafi, ungemshauri aende akasainiwe?
Kikubwa maisha ni maslahi. Sasa kama Monde anaweka labda B8. Sasa mimi nitamshauri, yani kikubwa ni maslahi. Hata kama Monde akisema anataka kuja kuisaini watu fresh, hiyo ya kwake. Sisi tunataka tu mzigo. Tutakaa Blazaudi na Fasima Sauti Entertainment, tutakaa bwana anayetaka watu fresh safi. Tunampa tu jina la watu fresh ili hapo wasanii tutabaki nao. Kuna tatizo gani? Aweke tu mzigo B8, B9 safi. Tunaishi ndio. Kwa ajili ya kutafuta hela. Sasa mtu kashakwambia.
B8?
Sasa wewe unataka mwambie B ngapi? Yaani ngombe tu watu leo B kwenda mbele. Kwani si tajiri yule anajiita tajiri. Sasa. Na mtu kama kaza kuagiza gari ya B1 na point ngapi sasa unashindwaje kunipa mimi B8, B9? Maana mzigo umelala hapo unao sawa. Kwa sisi watu fresh huku pia na sisi tunakuja kwa speed. Na yeye ndio pia anatakiwa ajue, hata Harmonize anatakiwa ajue kuna watu na anawajua. Sio kwamba hawajui, ndio maana hata nyimbo zetu zinagongwa kule kwao. Tunashukuru Mungu anatugia ushirikiano mzuri sana Wasafi. Wanatugia ushirikiano mzuri Wasafi, wanabonda sana ngoma ya nyimbo za watu fresh. Tunashukuru Mungu. Na maana kwamba wenyewe pia wanajua kwamba kuna watu fresh wanafanya vizuri. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.